Wanaenda tu wakijibizana. Ningeomba wasaidiwe na microphone tusikie kile ambacho wanasema, tukaweze kuwasikia wanapoingia.
Muthenya wa ĩkĩigua ũrĩa riboti ĩkĩhana kũrĩa mũranda. Ndeto ũrĩa ĩhana kũrĩa mũranda rĩ, nĩ ũkũigua ithe wa Mũthoni atĩ nĩ anyitwo kũrĩa. Nĩ ũkũigua ndeto ĩyo. Na rĩu rĩ, na tondũ nĩ ũraiguĩte rĩ, ũkũkĩmũteithia atĩa? Mũthuri mũũgĩ rĩ, nĩ gũteithia ũrĩa ũngĩ. Nĩguo? Nĩguo rĩ, no rĩu ũkũmũteithia atĩa hihi? Ĩĩ. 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 Nĩ mũndũ witũ rĩ, no ndũĩ rĩu rĩ, mũthuri ũcio rĩ, no nginya tũgerie ũrĩa tũgũkĩmũteithia.
Ndiye huyo Kariamume, ndiye huyo amemvamia, ameanguka chini, amemuibia, naye mkora ametoroka. Kisha tunamuona jambazi, tunamuona yule jambazi anajiunga na wao,
Hebu tuone, unastahili kupelekwa hospitali. Wacha tukupeleke hospitali.
anajiunga na wao. Sasa anasema tumsaidie, tumsaidie, tumpeleke hospitali, huyu ameumia, tumpeleke hospitali.
Wacha tubebe, beba, beba, beba. Beba, tupeleke hospitali huko. Ameumia huyo.
So unaona yule jambazi amejiunga na Wasamaria ambao walikuwa wanasaidia mwenye kuvamiwa, na hata hawezi jua ni yeye, ako miongoni mwao tu, anamsaidia na wanaenda, anapeleka hospitali. Naye Mungu ako pale tu, anaona haya mambo yote. Yaani Mungu anaona jambazi ambaye anapiga mtu kisha anajiunga na wale watu kumsaidia, na huku wameshaiba kila kitu.
Halo, halo, halo.
Wanakuwa wameiba kila kitu, kisha wanamsaidia ati wanampeleka hospitali. Sasa tuko na skiti ya pili. Tuko na skiti ya pili. Hii skiti ya pili tutaona tuko na matajiri wawili wanaoenda.